Mzee Warioba, umezungumza vizuri na mambo makubwa mazito, na umezungumzia swala la umuhimu wa kufanyika kwa mabadiliko ya msingi, na umezungumza kuhusiana na swala la uwepo kwa utashi wa kisiasa. Na mimi Mzee Warioba nataka nikuulize, huu utashi wa kisiasa unapaswa utoke wapi exactly? Kwa sababu mtu anayekutazama hapa atahitimisha kwamba tangu nchi hii ipate uhuru, chama ambacho kimekuwa madarakani ni chama kimoja tu, ni Chama cha Mapinduzi, na zimekuwepo sauti kutoka vyama vingine kuhusiana na hayo hayo mambo ya katiba na nani, na it's just common sense kuamini kwamba mtu ambaye amesimama katikati ya hayo mabadiliko tunayotaka na hali tulionayo sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio walioko madarakani. Kwa swali langu ni kwamba unadhani ni nini inaipa hofu CCM kuweza kiasi ya kwamba inahofia kutekeleza haya mambo ambayo unayagusia?
Najua nyinyi, mimi sitaki kwenda kwenye mambo ya vyama, nasema nazungumzia kama Tanzania, na sio chama kimoja ama vyama vya siasa, na Watanzania wenyewe, Watanzania wenyewe.
Watanzania wafanye nini?
Tuseme kama haya ya jumla hii, mmegawanya na vyama, mnaanza kuishi kwa amri ya vyama. Mtu amefariki katika jumuiya yenu, mnakubali chama kitakuja kuchukua, mnakaa pembeni. Nasema inafika mahali wananchi wenyewe na wanaweza kusema kwamba kuna mambo haya ni Watanzania. Nimesema vyama vimegawanya wananchi na ni vyote.